Na hii imedhihirika hapa, imedhihirika eh. Huwezi kufanikiwa kwa kufelisha wengine. Hapana, hapana, hapana. Kuwa sababu ya wengine kuwa baraka. Nampenda yule bwana anasemaje? Naomba niwe baraka kwa wengine, nisiwe sababu ya kuwafanya wengine walie, nimeua biashara zao. Nisiwe sababu ya kuwafanya wengine walie, nimeua huduma zao. Nisiwe sababu ya kuwafanya wengine walie, nimevuruga ndoa zao. Nisiwe sababu ya kumfanya mwingine alie, nimemuingiza kwenye dhambi makusudi makusudi. Hapana, naomba niwe baraka ya kumtoa mtu kwenye dhambi na kumwambia ndugu yangu, hii tabia haifai, twende kwenye utakatifu. Niwe baraka. Akiangalia namna hii anishukuru, aseme nilikutana na kijana pale kanisani, ndio alionifanya niache ulevi, ndio alionifanya niache zinaa, ndio alionifanya nimpende Mungu aliye hai. Oh Yesu, naomba niwe mchungaji wa kubariki wengine 2026. Haleluya kwa mwana kondoo. Sihitaji kuleta huzuni, kuleta masikitiko, kuleta uchungu. Ikitokea hivyo basi Bwana nihurumie, maana haitakuwa makusudi yangu, haitakuwa makusudi yangu, labda utakuwa ubinadamu wangu tu, lakini sihitaji hilo jambo nilibebe moyoni. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Sasa kila ubaya, hila, wivu, uadui mtu anaofanya ajue hiyo ni mbegu anaipanda kwa ajili yake mwenyewe. Tusifanye hivyo wanangu, tusifanye hivyo. Tafuta kufanikiwa kwa kuweka juhudi na kumtegemea Mungu aliye hai. Mwambie mwenzangu amefanikiwaje kwenye biashara hivi, basi na mimi ngoja niongeze juhudi. Mwenzangu kafanikiwaje kwenye utumishi hivi, na mimi ngoja niongeze juhudi. Lakini usimwangamize mtu, usiue mtu, usimuonee mtu wivu, usimchukie mtu kwa sababu ya kufanikiwa kwa. Hapana, hujui ametoka wapi na Mungu. Mbariki, mwambie Mungu na kutukuza kwa ajili ya undugu. Nikiangalia maisha yake ananibariki. Naomba na mimi unisaidie. Wewe ndio utakuwa mtu wa Mungu. Mwisho kabisa, mwisho kabisa, kama kufanya kama kufanya kile kilicho sahihi, usikubali maneno ya watu wengine ya kuyumbisha. Hakikisha unafanya kitu kilicho sahihi. Usikubali maneno ya watu wengine ya kukatisha tamaa. Wewe kuwa jasiri, fuata mpango wa Mungu na endelea mbele bila woga. Ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana. Siku yetu ya kwanza ya mwaka, jisikie kumwabudu Mungu. Tunapomalizia, sema maneno yenye kilo, yenye uzito kwa Mungu aliye hai. Tamka maneno kwa ajili ya mke wako, tamka maneno kwa ajili ya ndoa yako, tamka maneno kwa ajili ya kanisa lako, tamka maneno. Leo ni siku ya kwanza ya mwaka, ni limbuko kwa Bwana. Maneno yetu na maombi yetu ni msingi wa maombi mengine yote yanayokuja. Glory be to God. Yes. Simama kwa miguu yako. Ungekuwa ushafika hapa mbele, sogea hapa mbele, tukae hapa. Mikono yako juu kwa Bwana, umefunika macho yako, mtafakari Mungu aliye hai. Usiogope, karibia madhabahu ya Bwana.
Ninapenda nikuabudu Bwana,
Ah.
siku zote nikuabudu Bwana.
Yes. Bubujika kutoka ndani ya moyo wako, Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ee Yesu mwana wa Mungu uliye hai, asante kwa baraka ya mwaka 2026. Ninaomba Yesu unipe kukujua wewe. Ninaomba Yesu unipe kukuelewa wewe. Ninaomba Yesu unipe kukupenda wewe, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Ee Yesu mwana wa Mungu uliye hai, ninaamini ya kwamba wewe Mungu wa mbinguni utanifanikisha. Wewe Mungu wa mbinguni utanifanikisha. Wewe Mungu wa mbinguni utanifanikisha katika jina la Yesu Kristo. Kila silaha iliyotengenezwa dhidi yangu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaonihukumu, utakaonena vibaya, ninahukumu kwamba umekosa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu mimi ni mshindi. Kwa jina la Yesu mimi nimefanikiwa. Kwa jina la Yesu ninapokea furaha, ninapokea amani, ninapokea ushindi, ninapokea afya njema. Kila adui atakayekuja kwangu wakati wa mchana, wakati wa usiku, ninapotembea, ninapolala, akakutane na uwepo wako, akakutane na nguvu zako, ili watu wote wakajue ya kwamba wewe ni Mungu uliye hai na kwamba mimi ni mtumishi wako ninayekuabudu usiku na mchana. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, ninaomba na kupokea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa kutupenda e Bwana. Ulitupenda tangu tulipokuwa tungali wenye dhambi, wewe ukafa kwa ajili yetu e Bwana, ili kutubadilisha tuishi maisha matakatifu. Asante leo ikiwa ni siku ya kwanza ya mwaka e Bwana mabwana kwetu, ni siku takatifu kwako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaomba tena na tena kwa ajili yangu na kwa ajili ya watu hawa e Bwana. Baba mtakatifu, weka ndani ya kila mmoja e Bwana roho ya ubunifu, kukachipuke mawazo ya ubunifu e Bwana, kiuchumi, kibiashara, kiutumishi e Bwana mabwana, kimahusiano katika ndoa takatifu Bwana, na katika nyanja zingine zote, ili tuweze Bwana mabwana kufanya yale uliyotukusudia katika ufalme wako. Ninaomba Bwana Mungu baraka ya afya njema kwa watu wako Bwana. Afya njema ndiyo mtaji e Bwana. Tunalaani magonjwa ya kipepo na ya kishetani e Bwana mabwana, katika jina la Yesu, yasipate nafasi juu ya watu hao na wenzetu wengine wote ambao hawako pamoja na sisi. Baraka hizi ziwafikie e Bwana. Baba mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, tunalaani e Bwana kila roho ya upinzani wa adui dhidi ya mapenzi yako tutakayokuwa tukiyafanya e Bwana. Roho ya vicheko, roho ya dhihaka, roho ya dharau, roho ya kutukatisha tamaa, Baba tunaiseta chini ya miguu yetu. Tunaomba roho ya ujasiri e Bwana na nguvu katika kuyafanya yale ambayo Bwana umetuamuru tuyafanye, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninawabariki watoto wako e Bwana Ninabariki familia zao, ninabariki kazi zao, ninabariki kazi za mikono yao, ninabariki ofisi zao, ninabariki masomo yao, ninabariki maisha yao. Milango ya baraka ikafunguke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ukaonekane kwa kila mmoja sawa sawa na mapenzi yako, e Bwana. Magonjwa yasitajwe kwetu, e Bwana, uchafu usitajwe kwetu, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa ajili ya huduma ya Potters. Oh Bwana, tunaomba uwepo wako, e Bwana, kila tutakapokuja mahali hapa Baba, tukakutane na uwepo wako mahali hapa, kikawe ni kisima cha uwepo wako. Uwepo wako usikauke, e Bwana, uwepo wako usipungue, e Bwana. Neema yako Bwana isifarakane na sisi, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Basi Mungu aliyemleta tena kutoka kwa wafu, mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu Kristo, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikae nanyi, iwalinde, iwaongoze na kuwatunza sasa na hata milele. In Jesus name, amen. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Makofi mazuri, makofi mazuri, makofi.